Tumainia Bwana.
Thank you, brother. Amen. You know, one of the things about coming up here is that Pascal always says something nice about me.
Kama niko nakuja hapa mbele, Pascal anakuwa anaongea kitu kizuri kunihusu mimi.
So it just makes you feel good.
Na inanifanya mimi najisikia vizuri sana.
Amen.
Amen.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu ameniongelesha kupitia jina la Yesu Kristo.
speak through me. In Jesus' name, amen.
Amen.
I'm going to take this off of here for a minute,
Mimi nitakamata hiki nitakitia hapo
because tonight I only have about 8 pages to go through, and I need room up here.
kwa sababu magharibi ya leo niko na mapaji wit ambayo nitaongelea leo.
Amen.
Amen.
So the topic or the name of today's sermon is,
Na kichwa cha neno cha magharibi ya leo ni
oh, that's it? All right. So the name tonight is, I Only Talk to God When I Need a Favor.
mimi naongeaka na Mungu sana, niko na lazima ya neema ama kibali. Neema ni neema.
Amen.
Amen.
Does anybody know anybody
Kuna mtu yule ambaye anajua mtu
who only talks to you
yule ambaye anaongeaka na wewe
when they need a favor?
kama tuko na shida ya neema.
Amen. Now, I'm not talking about people we have a relationship with and friends and family.
Na mimi siko naongelea kuhusu warafiki wala mahusiano ambayo tunayo.
I'm talking about the person,
Niko naongelea mtu
when you look down at your phone,
yule ambao ukikuta
you hit voicemail.
ulipata voicemail yake, kwa sababu unajua
Because you know the only time you hear from that person
muda peke yake ambao unasikia ujumbe kutokea huyo mtu
is when they need something
ni pale ambapo wanahitaji kitu kwako, wanahitaji kitu kwako.
from you. See, now the thing about asking somebody for something,
Haina vibaya kumuuliza mtu kuhusu kitu,
the person asking
na ule mtu ambaye anauliza anaamini
believes that you can provide.
kama wewe unaweza kumpa.
Boom. See, that's what I'm talking about. Brother, I need a ride.
Na hii ndio niko naongelea.
You don't ever ask anybody for a ride. They ain't got no car. You ain't never asked nobody for a ride who ain't got no car.
Hawezi kumuuliza mtu akupatie transport kama uko na gari, usafiri kama uko na gari.
You don't ever ask nobody for no money who just told you they broke.
Hautamuuliza mtu, unaweza kumuuliza mtu iko na, hautamuuliza mtu ambaye
Hazina pesa, umwambie nipe pesa.
hautauliza mtu asiye amen. Hautamuuliza mtu ambaye hana pesa akupe pesa.
So when somebody asks you for something, they believe that you can provide it.
Kama mtu anakuuliza kitu ni kwa sababu anaamini kwamba unaweza kumpa.
I do not go to a barber for a haircut.
Mimi siwezi kwenda, mimi siendaki kwa usalama wa nywele kwa sababu hawezi wakanisaidia kitu.
He can't help me. So I only talk to God when I need a favor
Mimi naongea na Mungu wakati niko na shida ya neema.
is actually the opening line to a song.
Na iko nafungula kiingilio cha nyimbo.
The name of the song is
Na ile nyimbo inasema hivi:
Need a Favor.
nahitaji neema.
And it was co-written by an American rapper, singer,
Imeandikiwa na mtu ambaye ni Mwamerika.
songwriter
Alikuwa anaandika manyimbo, ni mwimbaji, ni rapper.
named
Jina yake inaitwa Jason,
Jason Bradley DeFord.
jina yake hiyo hapo.
Who is that?
Na huyo ni nani?
Also known as Jelly Roll.
Na alijulikana tena kwa jina ya Johnny Roll.
That's his name.
Hiyo ni jina yake.
In English,
Na kwa Kiingereza
the word to,
neno mbili,
I only talk to God,
ninaongea kwa Mungu,
is that you are talking to only one person.
inamaanisha kama uko unaongelea tu na mtu mmoja.
Now, if you say, I'm talking with God,
Na ukisema kama niko naongea na Mungu,
it's an exchange.
ni mko nabadilishana, ni mahusiano.
It's a relationship. You say something,
Unasema kitu,
God says.
Sometimes he don't say nothing.
Na mara nyingine asemi kitu.
I got you on that one because I know.
Na kubana hapa, mimi najua.
See, sometimes you be like, yo, God, man, I got all this stuff going on.
Na saa mara nyingine utakuwa tu ya Mungu, unajua niko na shida na natakiwa kulipa nyumba
I got problems. I got to pay the rent. My car's due. You know, my wife's sick. Everything's going on.
na sijui nini ambayo inaendelea na mke wangu, na Mungu anakusikiliza tu.
Amen.
You don't hear nothing.
Na usikii kitu.
But know something.
Na ujue kitu,
God always got your back.
Mungu iko na wewe nyuma.
All right. So what do we do when we're waiting to hear something?
Nini ndio tunafanya? Kama tuko tunasubiria tusikie kitu,
We keep talking to him.
tunaendelea kumuongelesha, tunaendelea kuomba, tunaendelea kumusifu
We keep praying. We keep praising for who he is.
kwa sababu ya ile ambayo yeye iko.
See, God and us, when you accept God as Jesus, when you accept God as Lord and Savior,
Mungu na sisi, na kama unamuitika Mungu kama Yesu kwa kama Bwana na Mwokozi,
is a partnership.
inakuwa kama vile mahusiano.
All right, Genesis 1:26.
Mwanzo 1:6.
I'm going to do, I normally don't throw out a lot of scriptures, but tonight I may. So get your pencils and papers.
Leo nitakuwa na maverse ya mingi. Kamata biki yako na mahali pa kuandikia,
And I forgot one important thing.
na nitakwambia vitu ambavyo ni vya maana sana.
We want to welcome all those that are online today, looking from around the world, Australia, California, Brooklyn.
Na tunataka kukaribisha wale wote ambao walikuwa wanatuangalia kwenye mitandao, karibu sana.
We even have Phoenix in the house.
Na tuko na Phoenix katika nyumba yetu leo.
So I only talk to God when I want something.
Naongeaka na Mungu tu kama niko na shida ya kitu.
We're in partnership with God.
Tuko na mahusiano na Mungu,
And he's the one who created the partnership.
na yeye ndio ameumba ile mahusiano.
Genesis 1:26.
Katika Mwanzo 1:26
I'm just going to paraphrase a little bit of it.
nitaenda tu kuongelea hiyo nukta kidogo.
God says, let them
Mungu anasema acha wao
have dominion.
wakwe na utawala.
Now, look it up on your own. You'll see there's a lot more that goes in there, but
Na ukiangalia peke yako pale utaona vitu vingi vinaongelewa pale.
God wants you
Mungu anapenda wewe ukuwe na mahusiano naye.
to be his partner. What a wonderful thing.
Ni kitu cha mzuri sana.
Someone who is only going to say nice things to you,
Mtu ambaye anatakiwa iko na anasema vitu vizuri kukuhusu wewe,
to encourage you,
juu ya akutie moyo,
sometimes say things you don't want to hear,
na mara nyingine anasema vitu ambavyo hupendi hata kusikia,
but it's always for our good.
lakini mara mingi sana ni kwa sababu ya uzuri wetu.
Now, this song, Need a Favor,
Na hii nyimbo ambayo anasema I need a favor,
I'm going to talk about the first four verses very shortly.
nitaongelea tu verse hayo 4 tu kwa ufupi.
First verse, we already know.
Na ya kwanza verse hayo tushaijua sisi sote.
I only talk to God when I need a favor.
Anasema ninaongeaka na Mungu tu wakati niko na shida ya neema,
See, when I ask somebody for a favor like that,
na nikimwambia mtu anisaidie, anipatie neema wala kibali,
I'm looking for personal gain.
niko natafuta
Ya upekee.
faida ya upekee.
I want something you have,
Mimi napenda kitu ambayo wewe uko nacho
and I really don't care about you,
na mimi sikuhangaikia hata wewe,
but I want it or need it from you.
lakini mimi napenda hicho kitu kutokea kwako wewe.
Hallelujah.
Second verse,
Na verse yake ya pili,
I only pray when, and I like the way he says this, because I talk like this.
na mimi napenda kisa alisema hiki kitu, na mimi naongeaka hivi.
I only pray when I ain't got no prayer.
Prayer.
A prayer.
Oh, mimi naombaka sasa sina maombi.
All right. So what does that mean?
Ile inamaanisha nini?
When we've exhausted all options, we pray.
Kama tunachoka tunaomba.
Because I've done everything I can in my own strength.
Juu nishafanya vyote viwezekanavyo kwa nguvu yangu,
Now I know that I need somebody with more strength than me.
na hapa sasa mimi najua kwamba ninahitaji mtu ambaye anaye uwezo kunizidi.
So I only talk to God when I got a favor, and I only talk to God when I ain't got a prayer.
So inamaanisha hivi, ninaongeaka na Mungu wakati nina shida ya neema, pia naongea na Mungu wakati sina maombi.
See, that's what I'm talking about.
Hii ndio niko naongelea.
There's two more verses that I'm going to cover very shortly.
Na kunabakia verse 2 ya mfupi tu.
I'm on page 1.
I got 8 pages. My wife is asking me, where am I?
Mke wangu ananiuliza niko wapi?
I'm in the song, Need a Favor.
Niko katika nyimbo ambayo inaandikwa I need a favor.
You don't have these notes in your Bible.
Wewe hauna hivi vitu katika Biblia yako.
All right, so third verse.
Na yake, mstari yake ya tatu
So tell me,
aseme uniambie.
he uses a different word, but I'm going to use a different word here.
Aliongelea maneno mengine na mimi nachukua mengine maneno.
So tell me, who the heck am I
Niambie nini mimi niko juu ya kusubiria wala kutarajia
to expect a savior
mkombozi.
when I only talk to God when I need a favor?
Ninaongeaka na Mungu pale niko na shida ya neema.
Page 2, Venice.
Paji ya pili Venice.
So if I only speak to God when I need a favor, who am I to expect a savior?
Kama niko naongea na Mungu wakati tu niko na shida ya neema, ni mimi ni nani ili nitarajie mkombozi?
So the question comes up,
Na hapa swali inatokea.
who
Mimi nani?
am I?
Mimi niko nani?
Who am I?
Mimi niko nani?
All right. So, who am I? And I'll use the word autobiography.
Oh, mimi ni nani? Na nikatumia hiyo jina ambayo inasema biography, autobiography.
All right. So an autobiography is an account of a person's life written by that person.
Biografia yangu imeandikwa na
But,
Oh, hii ni maandiko ambayo iliandikiwa na huyo mtu peke yake.
so you're talking about yourself.
Na alikuwa akijiongelea yeye peke yake.
All right. So,
Sasa
over 30 years ago,
miaka 34 ambayo imepita,
at the age of 46 years old,
akiwa na miaka 40.
on January 31st, 1994, we'll just do 30 years ago.
46
All right.
Okay, tutaongelea tu kuhusu miaka 30 ambayo imepita.
There was a person that I know actually very well
Kuna mtu ambaye nilikuwa nikifahamia vizuri sana.
that was in college at that time,
Alikuwa shuleni kwa hiyo muda.
at the age of 46,
Alikuwa na 46.
that was asked to write
Aliandika,
an autobiography, write about yourself.
wakamwambia aandike kuhusu maisha yake yeye ya upekee.
ya upekee.
And the title that this person chose,
Na yule ambaye huyu mtu amechagula,
Not Too Smart.
Kichwa cha neno.
kichwa cha neno ambayo huyu mtu amechagula, ase usikuwe na akili sana.
A Secret I No Longer Fear.
Siri ambayo sina nayo woga tena.
All right, so not too smart. That person that I know
Asema usikuwe tena na akili sana. Na huyo mtu ambaye ninajua,
is my beautiful wife, Venice Cahill,
alikuwa ni mke wangu mzuri sana Venice.
who 30 years ago was 46.
Yule ambaye alikuwa miaka 30 ambayo anapita alikuwa 46.
So I'm going to read part of what she wrote because,
Nitaenda kuwasomea kipande ya nini ambayo ameandika.
all right, this is the original autobiography that she did.
Hii ni ile original ya autobiography ambayo ameandika.
I must say one thing.
Nitasema tu kitu kimoja.
At the age of 46,
Kwa miaka 46
it's true then, which is true now.
ilikuwa ile na inakuwa sasa.
She got a good man in her life. You know what I'm saying?
Alikuwa na mume mzuri katika maisha yake.
A godly man. Someone who lifts her up.
Alikuwa
Someone who picks her up. Amen. That was free. It wasn't in my notes.
hii haikuwa inaandikwa hapa katika.
So I'm going to read
Sasa nitaenda kusoma
a portion of what she wrote.
maandiko tu kidogo kidogo ya ile ambayo ameandika.
Now remember, 46 years old,
Na ukumbuke ni miaka 60 hapo imepita.
going to college,
46 ambayo imepita.
already been putting up with me for I don't know how many years, got kids, all of that, 9 yards, had a job, busy.
Nilikuwa niko na kazi, nilikuwa nikifanya kazi, nikienda huku na kule kushughulikia maisha.
So what she said was,
Na ile ambayo ameandika ilikuwa
attending Foothill College has been the best thing that ever happened to me.
kuwa kwenye hii shule ilikuwa kitu kizuri sana ambacho kimetokea katika maisha yangu.
Second only to becoming a Christian.
Na juu nilitokea kuwa Mkristo.
This is her words.
During most of my life,
Asema hii ni maneno yake. Na kwa maisha yangu, katika kipande nyingi ya maisha yangu nimeamini
I believed I just wasn't too smart.
mimi sikuwa na akili sana.
This statement
Hii maandiko
is what I would tell myself when I didn't understand something.
ilikuwa kitu ambacho nilikuwa nikijiambia wakati sikuelewa kitu.
Even though I received my GED or General Education Diploma,
Hata pale ambapo nilipata diploma yangu
I still couldn't read and write.
nilikuwa siwezi kuandika na kusoma.
Many, many years ago,
Miaka mingi ambayo imepita,
my mother thought
mamangu amenifundisha,
I would never make anything out of myself.
amefikiria kwamba mimi sitafanyaka kitu peke yangu katika maisha yangu,
And I believed her.
na nilimwamini.
See, this is why it's important. This is not what you wrote. This is what's important to know
Hii ndio kitu cha maana ambayo natakiwa kujua,
what Christ says about you.
ile ambayo Kristo anaongea kukuhusu.
Not your mother, not your father.
Hapana mama yako, hapana baba yako.
I'm going to go down the whole list, not of anybody.
Na tuko na list ya mrefu sana, lakini nikwambie hakuna mtu, kwa sababu shetani anaweza katumia mtu wote juu aongee
See, the devil will use anybody to speak to you.
kwako wewe.
All right. This was 1994.
Hii ilikuwa 1994.
2 years later, in 1996,
Miaka mbili ambayo imepita, miaka mbili kisha mu 1996
at 48 years old,
alikuwa 48,
she received her AA degree and was on the dean's list at Foothill College.
alipokea cheti chake cha shule na note za mzuri sana.
Dean's list is recognition of outstanding achievement academically.
Simama na kuweza kuangalia sio ya watu wa
Oh, she did good
Amefanya vizuri.
and was recognized by the college for doing good.
No, akatambulishwa na masomo kwa kufanya vizuri.
4 years later,
Miaka 4 baada ya hapo
in the year 1996,
1996,
excuse me,
nihurumie kidogo,
I made a mistake.
nimefanya error kidogo,
4 years later would not be 1996 if I was just talking about 1996. Forgive me.
mnihurumie.
All right, boom. See, now we're back online. I've got back to my notes. All right, so after 4 years, 1996, add 4 is 2000.
Kisha miaka 4 1996 kuongeza 4 inakuwa 2000.
Made it. All right. So in the year 2000,
Katika mwaka 2000,
one day before
siku moja kisha
her 52nd birthday. Oh my goodness, this girl is getting it. 46 in school,
alikuwa 46,
48 in school,
48,
52,
52,
received a BS or Bachelor of Science degree
amepokea hiyo cheti cha masomo
with honors
na heshima
from San Jose Christian College in California.
katika shule ya Wakristu California.
A 6-year journey.
Na ilikuwa safari ya miaka 6.
And when I wrote 6-year journey,
Na nilipoandika miaka 6, safari ya miaka 6,
I had to add something.
nimeongeza kitu.
That was not a 6-year journey.
Haikukuwa tu miaka 6 ya safari,
It was a lifetime journey.
ilikuwa maisha, safari ya maisha.
Her mother told her she won't ever gonna be nothing.
Mama yake alimwambia hatakuwa mtu katika maisha,
And she believed it.
na aliaminia hayo.
Words have power.
Maneno iko na uwezo,
God's word has more power.
na Mungu iko na uwezo, na maneno ya Mungu iko na uwezo kuzidi.
Not too smart.
Sio kuwa na akili sana.
So Who are you?
Wewe ni nani?
Are you what someone tells you you are?
Uko yule ambaye mtu amekwambia uko?
If that person is telling you something different than what the Bible says,
Kama ule mtu anakuambia maneno ile maneno ambayo haihusiani na yale ambayo Biblia inasema,
you need to talk to that person,
unatakiwa kuongea na huyo mtu,
not with that person.
hapana na ule mtu.
And when you talk to that person,
Ukiongea kwa ule mtu
you're talking to the devil.
unaongea na shetani,
And you talk to the devil by saying
na unaongea kwa shetani ukisema,
the Word of God.
ukimwambia maneno ya Mungu,
I am the head and not the tail.
mimi ni kichwa sio mkia,
I am above and not beneath.
mimi niko juu hapana chini,
I am blessed going in and blessed going out.
ninabarikiwa kuingia na ninabarikiwa nikitoka,
And that no weapon, devil, shall ever prosper against me.
na hakuna silaha ambayo itapata uwezo kwangu mimi.
And the Word says
Na maneno naandika, aseme Mungu anasema,
that God says, yo, Chuck, I know the plans I got for you, brother.
aseme hey Chuck, ninajua plan au mipango ambayo ninayo juu ya maisha.
Plans to prosper you,
Aseme ni mipango ya kuendelea, hapana ya kukuumiza,
not to harm you. Plans to give you hope
ile ambayo iko nakupatia tumaini
and
na
a future.
kesho.
Amen. So there was a song one time, whose report shall you believe?
Amen. Palikuwa ile nyimbo ambayo inasema
Uh-oh, wrong church. We shall believe the report of the Lord. Amen. Ron Kenoly back in the 90s or whatever.
tunaamini ushuhuda wa Mungu.
Amen.
Amen.
I have with me,
Mimi hapa niko na
this is over 100 scriptures.
hii iko zaidi ya 100, maandiko 100,
Every word on here is
na kila neno ambayo inaandikwa hapo
who God says
inaongelea kuhusu ile ambayo Mungu amesema.
we are.
Ile ambayo Mungu amesema sisi tuko.
On this paper,
Na kwa hii ingine karatasi hapa
there's over 100 scriptures on who God says he is.
zaidi ya miandiko 100 ambayo inaongelea Mungu amesema yeye ni nani.
Number one,
Ya kwanza anasema
our God is
Mungu wetu
love.
ni upendo.
I can give you all the scripture addresses, but I'm not going to do that.
Nilitakiwa kuwapatia hii maandiko lakini sitawapatia hayo.
And if we were set up a little differently, I'd say, and these are available online if you'd like. Just call the number below your screen.
Na hivi vitu vyote ambavyo vinaandikwa hapa viko online, unaweza ukaangalia.
We're going to get there.
Tutafika hapo.
But our number one thing that on this paper says our God is love.
Na ya kwanza ambayo inaandikwa kwa hii karatasi inasema Mungu wetu ni upendo.
So God loves me.
Mungu anapenda, ananipenda mimi.
You.
Anakupenda wewe.
Actually, God loves everybody.
Na hapa Mungu anapenda watu wote.
God loves the sinner,
Mungu anapenda watenda dhambi na wale ambao hawatendi dhambi.
not the sin. So a God who
Anapenda watenda dhambi, hapana dhambi.
loves me
Mungu ambaye ananipenda
says that we are loved by God.
anasema
That's number one.
tumependwa na Mungu
And that we're called with a holy calling.
na tumeitwa kwa wito takatifu
We're heirs of eternal life.
na tutarithi ufalme wa milele.
I'm going to pause there one moment.
Na nitasubiri hapa kidogo.
We all, if we have Jesus or do not have Jesus,
Sisi sote tuko kama tuko na Yesu Kristo na hatuna Yesu Kristo,
will live eternally. Oh my goodness.
tutaishi milele.
So I'll get to this later, but I always ask, are you saved?
Mimi nakuwa nauliza kila mara, wewe umekombolewa?
So my question always is,
Swali langu kila siku inakuwaka,
saved
umekombolewa?
from what?
Umekombolewa na nini?
So you walk around, yo, I'm saved. Are you saved?
Unatembea tu unakwambia nimekombolewa. Umekombolewa kweli?
You're saved, I'm saved, we're all saved.
Wewe unakombolewa, mimi niko nakombolewa, tunakombolewa.
Saved from eternal separation from God.
Ni kukombolewa kutoka kuachanisho wa milele na Mungu.
So when you accept Christ as Lord and Savior,
Unapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, wewe unakombolewa.
you are saved. The Word of God says everybody will live in eternity.
Biblia inasema watu wote wataishi milele.
I can use the word here.
Nitatumia maandiko hapa.
If you think that you are living
Kama unawazia, kama uko unaishi
hell on earth,
aseme janamu kwa dunia,
wait till you spend eternity without being in God's presence.
wewe usubiri pale utakapofanya maisha wa milele bila Mungu.
Now, when I look out over everybody knows online, many age groups.
Na ninapoangalia watu ambao yuko mtandaoni na watu mbalimbali, huko wadogo, wakubwa, wafupi, wanene, wa kukomaa sana,
We have little ones, middle ones, you have older ones. Now, I fit into the older category.
na mie niko katika wale ambao wenye ni wazee.
When you think that you've been here for a long time,
Kama unafikiria kwamba ulikuwa hapa kwa muda mrefu,
not but a grain of sand in eternity.
haiko hata ufupi kidogo hivi kwa maisha ya milele.
So whatever it is that you're going through here on earth
Haijalishi nini ambayo uko unapitia hapa duniani
without Jesus
bila Yesu.
is only a precursor, foreshadowing is, yo, that's what's going to be coming when you ain't got Jesus in your life. I say it that way, yeah.
Oh, hii ni kama tu mfano kidogo ya ile ambayo itatokea.
Sometimes I be looking for words.
Ni kivuli tu ya ile ambayo itatokea.
Sometimes I be looking for words even I don't use.
Mara nyingine niko naangalia tele maneno ambayo mimi peke yangu situmiagi.
Who are you?
Wewe ni nani?
You know, for anybody who's heard me speak before, or has anybody ever heard me, anybody been under the sound of my voice?
Oh, wale watu ambao wamenisikia nikiongea miaka ambayo ilipita.
I was going to say it, but I'll say it this way. You know, one of my favorite Bibles, has to have quotes, Bibles, is
Unajua kitu kizuri ambacho ninapenda kwenye Biblia yangu,
Google. If you want to know something about God, ask Google.
ukitaka kujua kitu kumhusu Mungu, nenda hapa kwenye internet, kwenye Google.
You'd be surprised
Utashangazwa sana.
when you find out
Ukigundua kama Google
that Google knows our God.
anajua Mungu wetu.
It's really amazing.
Hii ni kweli ya kushangaza.
Before I came here today,
Mbele ya kukuja hapa leo,
I asked Google
nimeuliza tena Google
how many scriptures in the Bible
maandiko mangapi katika Biblia inaongelea sisi ni wanani.
tell us who we are. Google says,
Na Google akasema,
it don't say it like this, but I'll use it like this.
hakusema hivi lakini mimi nitasema hivi.
Yo, Brother Chuck, there's so much that the Bible says about you, I can't even put it in words.
Aseme, Chuck, kuna maneno mengi ambayo inaongelewa kuhusu wewe, na siwezi hata kukuambia yote.
But Google tells me that I am chosen and loved and gives me the scripture's address.
Lakini Google ameniambia aseme mimi nimechaguliwa na ninapendwa, na iko katika Biblia.
Google tells me that I'm forgiven and redeemed.
Na mimi nimekombolewa na nimesamewa.
Google tells me that I am a new creation and a
Google akaniambia tena aseme mimi niko kiumbe kipya,
citizen of heaven.
aseme mkaaji wa mbinguni.
Oh my goodness, we have to stop there a minute.
Ya.
Yeah, eternity.
Wa milele niko pale tayari,
I'm already there because I am a citizen
kwa sababu mimi ni mkaaji
of heaven.
wa mbinguni.
There was, amen. Thank you, Jesus.
Amen. Amen.
I had to clap my own self on that one. Thank you, Jesus. The next one Google tells me,
Na ingine ambayo Google ameniambia,
I am part of God's family.
mimi niko katika familia ya Mungu.
I never knew Google knew so much about me.
Mimi sikukuwa najua kama Google anajua vya mingi kunihusu mimi vile.
So,
Sasa
if you
kama
are afraid
uko na woga
to open the Bible,
kufungula Biblia,
wait, I know I'm not supposed to do this in church.
mimi najua mimi sitaki kutumikisha hii katika kanisa.
Go to your phone.
Mwende katika simu yako.
God's right there.
Iko pale, iko pale.
Ask Google to tell you who you are.
Uliza Google. Umwambie Google, umuulize wewe ni nani.
I only speak to God when I need a favor.
Ninaongea na Mungu pale niko na shida ya nini.
I only pray when I don't have a prayer.
Ninaomba pale sina maombi.
So tell me,
Sasa uniambie
who the heck am I
mimi niko nani
to expect
juu nitarajie
a Savior?
mkombozi.
Ask Google who you are in Christ.
Uliza Google wewe ni nani?
See, because you somebody. Somebody. You somebody.
Ndani ya Yesu. Unakuwa mtu, mtu, mtu.
No, somebody. Somebody. Yeah, you somebody.
Uko mtu katika Kristo.
In Christ. See, that's the big deal.
Hii ndio kitu kizuri sana.
When you are somebody in Christ,
Kama uko mtu ndani ya Kristo,
you know that you can expect a Savior.
unajua kwamba unatakiwa kutarajia mkombozi.
One more sheet. Won't be long.
Oh, ya mwisho. Wapi ya mwisho?
How many is it? Okay. So this one, and I'll close on this one.
Hii ya mwisho nitafungia kwa hii ya mwisho.
What does it mean when a preacher says they're going to close?
They won't close.
Absolutely nothing. We still got 3 more closings. This is only my first. Only kidding.
Tungali na ya kufungia tatu na hii ni ya kwanza.
So this paper, the reason I'm bringing up all this stuff,
Sababu ambayo natuma mimi naleta hivi vitu vyote,
this is titled,
hii inayo kichwa ya kusema
God Has the Positive Answer.
Mungu yuko na jibu mzuri.
And I'm only going to read one. I highlighted it and put an asterisk next to it.
Nitaenda tu kusoma moja ambayo nime encercle.
And it says, when you say,
Na inasema hivi: kama unasema
I am not smart enough,
mimi sina akili ya kutosha,
God says, I give you wisdom.
Mungu yeye anasema hivi, nimekupatia hekima.
Amen.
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 Second closing. No, it's really this is really the third closing.
Na ya pili ambayo itafungiwa, juu tuko na mifungio tatu.
But it's the third verse in the song.
Hii ni verse ya tatu katika Psalm nyimbo.
So tell me, who the heck am I to expect a Savior?
Wewe mimi ni nani juu nitarajie mkombozi?
If you have never asked God to be your Savior,
Kama hujawahi kumuuliza Mungu awe mkombozi wako, umuulize hapa sasa.
ask Him now. Very simply.
Je, ni kawaida sana.
God, I'm separated from you.
Mungu, nimeachanishwa na wewe
I need to be saved.
na mimi napenda nikombolewe.
Please come into my heart.
Tafadhali kuya katika moyo wangu,
And I accept you
na mimi nakuitika kama vile Bwana
as my Lord and Savior.
na Mwokozi.
Amen.
Amen.
Somebody asks you from this point on, are you saved? You can say, most certainly, yes.
Na hapa sasa mtu akikuuliza umekombolewa, unamwambia ndio.
You are saved from eternal separation
Umekombolewa kutoka machanisho ya milele
from God.
na Mungu.
So the only time I talk to God
Muda pekee yake ambaye ninaongea na Mungu
is when I need a favor.
ni pale niko na shida ya neema.
Let's change that up a little bit.
Acha tuibadilishe hapa kidogo.
I always talk to God, whether I need a favor or not,
Mimi naongeaka na Mungu kama niko na shida ya neema wala hapana,
because we have God's favor
kwa sababu sisi tunayo neema ya Mungu
when we are in Christ.
kama tuko ndani ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. And all the church said, Amen.
Na kanisa yote kasema amen.
All right.